BIN K TV.
Kama kawa kama dawa bwana unakutana na Masunda mkali kama kawaida, mtaa kwa mtaa. Bwana leo niko chimbo fulani pembeni kabisa vya Dar es Salaam. Huku kuna watu wanapata tabu sana kushinda wewe unavyofikiria. Kama wewe unakula chips kuku, basi sisi huku hatuelewi hivyo. Kwetu sisi marage na ugali wenye uozo tunapambana. Bwana leo nimepata bahati kuingia sehemu moja hivi, nimekutana na kitu ambacho hasa mimi kimenihamasisha na mimi angalau niingie kwenye hilo jambo. Bwana nimemtafuta mmoja, nimekuta kuna dude hili hapa hili. Umeona hili? Hili dude hili linawatajirisha watu mtaani kama ulikuwa hujui. Yaani wewe ukiona shimia yako ukiona uelewelewi, yani siku haiende vizuri. Wewe sogea hapa. Ukipiga hapa ngedemwe. Ukibonyeza mwiru kuna mzigo unatoka huko. Siku inakuwa imefanyaje? Imeisha. Mimi sijawahi kucheza hilo jambo, lakini nimekutana na mzee hapa, amesema yeye ameshacheza sana. Sasa tunataka tujue mafanikio yake na faida zake kupitia hilo dude. Mimi sijui linaitwaje. Bwana pamoja.
BIN K TV.
Sasa hizi mzee wangu.
Kwema baba.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mbona unaonekana ukaaji wako kama vile kuna kitu unaashiria.
Kawaida tu ni jembe tu mwenzangu.
Jembe tu.
Jembe tu.
Bwana mbona umekaa kiunyonge unyonge ukasema kama kuna jambo limekukuta kupitia labda lidude au nisijajua.
Ni kweli lidude nishacheza, lakini usije hapa na hela yako unayoitegemea useme kuna kitu utatoka nacho hapa.
Ah?
Hata 15,000 yote inaishia hapo pi.
He?
Unatoka huna kitu.
Bwana. Unajua mimi siku zote nilikuwa naonaga ya madude. Nikasema labda kuna watu wanatajirika nazo. Sasa unaniambia kwamba kumbe hata wewe mwenyewe shilingi 15 ukitia inaondoka kama ilivyo.
Yaani nakwambia kama tunavyoongea hapa, utaona mtu anaweza akatokea mtu akawa na bahati yake hiyo, lakini wewe ukatoa 15,000 zikaisha zote,
Bwana.
zikaisha zote.
Mtazamaji wa BIN K TV Online, umesikia balaa hiyo? Ukikutana na hili dude hili usikurupuke mzee mwenzangu, unaweza ukaondoka nyumbani ukiwa na boxer tu. Hiyo ndio hali halisi. Labda mzee, nataka nijue, kuna siku ambayo umeshawahi kucheza hili angalau ukaambulia japo chochote?
Labda ubahatishi kama 2,000 mbele ya 15,000 umeshapoteza, ukaona 2,000 ukasema Hamad, hata nibaki nayo hii iwe nauli yangu.
Bwana. Faida hiyo. Na ushawahi kukaa hapa siku moja ukamshuhudia mtu akiwa anapigwa ili dude hapa mpaka analia labda au anatoa hata box na swali yake anaweka bondi hapo ulipokaa siku yote? Ushawahi kumshuhudia mtu analia mpaka ukamwonea hata imani?
Japo sio hapa, mahali pengine na mahali pengine wanaacha simu, wanaacha hata na leseni yake yenyewe ya gari anaacha.
Bwana mzee una umri wa miaka mingapi?
Mimi hapa 66.
66. Bwana, ili dongo acha. Ili dongo huwezi kulipata kwa mtu akakaibu. Mimi na wewe hatupati hili.
Hata sina hamu.
Kuna sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani mzee wangu?
Mimi niko kwenye bustani tu.
Bustani. Miaka 66 na kuna bustani unalima kama kawaida.
Nalima kama kawaida.
Bwana, 66 yuko kwenye bustani anafanya shughuli zake kama kawaida na hana mushkeli wowote. Sasa tujiulize mimi na wewe, tutakamata hili dongo? Hivi mzee, mimi nataka niulize kitu kimoja. Hivi vijana wa sasa, kwa nini tunashindwa kufika miaka kama ya kwako wewe ukawa 66 unapiga shughuli zako fresh wala utumii dawa?
Wana yao wanajua jinsi wanavyoishi, kwa maana kama sasa hivi wewe ukimueleza huwezi kuongea naye, hakuelewi. Hawezi kukuelewa.
Wewe yaani vijana sasa hivi wamekuwa hata uelevu wao nimekuwa ni mdogo sana.
Sio rahisi apende kukuelewa.
Okay.
Anataka akuone barabarani kama yeye. Sasa kama wewe umekaa vichochoroni kama huku, woi, hana stori na wewe.
Kwa unamaanisha kwamba ni vijana wengi sasa hivi wamefeli kutokana na upeo wao umekuwa ni mdogo sana wa fikra, wanajikuta miaka yao kadhaa wameondoka duniani.
Hata hutaki kumwambia kitu, umempenda kabisa, unataka mueleze ushauri fulani.
Haelewi.
Kwenda labda akifanya yeye kwa sababu ana kidogo mkakamavu, akifanya hata kuelewa, hata kama ni kweli kwamba anaweza kabisa na atakuwa mwaminifu, lakini hata kuelewa.
Sasa hivi sasa nimekuelewa sasa kwamba yani hata ukitaka vijana sasa hivi wafike umri kama kwako inawezekana, ila ukiwashauri ndo wanashindwa kufuata yale matakwa wanataka wewe, mwisho siku wanafeli, ndo miaka kadhaa wanapotea.
Sasa unawashauri vipi vijana ambao wanacheza ili dubwe? Wanaita si dubwe si nini, maana libandikwa bonanza. Unawashauri vipi vijana kwamba waendelee kupiga kazi, labda ipo siku watapiga mzigo au waachane nalo?
Kwa jinsi hiyo, kama wao wangelikubaliana na mimi nikamwambia tukapige kazi, tukapige kazi huko, tukitoka ukijipumzisha mahali huku uje kama vile mvutaji wa sigara anavyovuta sigara tu, usihesabu kwamba kuna hela unachukua hapo.
Bwana, ushauri wa mzee uko hivyo kwamba yani ni bora ukapiga bustani au ukapiga shughuli zako za kawaida ukabebe zege, utapata hela yako, utakula nyama kuku kuliko kuja hapa. Yani hapa fanya kama unakuja kupiga sigara tu. Huo ushauri wa mzee, sio mimi. Lakini ukitegemea kwamba uje hapo kupiga mzigo, si utoke hapo na milioni, baba hilo halipo. Labda wenye bahati zao. Bwana, mimi nashukuru sana, nimepiga story mbili tatu kutoka kwa mzee, ametupa elimu chache kupitia ile dude. Najua lipo sehemu nyingi sana hapa nchini Tanzania watu wanalitumia, lakini mzee akatupa elimu kidogo. Mimi nasema tunashukuru sana, mimi na wewe tumepata faida. Bwana, mimi nakuambia usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka BIN K TV. Pale chini kwenye YouTube ukishaandika BIN K TV kuna kialama chekundu pale unabonyeza pap, afu pembeni kidogo utakuta kuna kikengele pale. Fanya mbwiru, bwana, utakuwa umetisha sana. Tupo pamoja.
BIN K TV.